Maina Asapo. Tumeweza kufika fika tena, welcome back. Sijui niseme hii ni YouTube. Welcome back to my YouTube channel. I hope mimi sijazoea bana. Mi I don't know that thing. I don't know none of that. But anyway, karibuni sana, welcome back. Street Bible Trivia, tuko on the move. Leo tuko pande ya Garden City. Garden City, acha nitaonyesha tu clips za Garden City hapo mwisho mwisho. Taondia ka clip fulani ka Garden City. But anyway, leo tuko Garden City, tuko huku hivi leo ndo tunafanya Street Bible Trivia, leo tunaifanyia huku huku. Lakini yes, najua mtaniambia Garden City sio street, I know. But kwa watu kaa sisi ni street. Nyinyi kwenyu labda ni mall. Kwetu ni street. Anyway, just joking, lakini karibuni tena tena tena. Yeah, let's get into it. I hope mbambike and don't forget subscribe to this YouTube channel pale pande ya IG bana. Mnifollow huko hivyo Joe Maina, pande ya Facebook pia Joe Maina, Twitter siko lakini maybe nakuanga siko sure, I'm not sure. Cameraman wangu hapo hivyo pia mnaweza mfollow, anaitwa Sunny Ngoi mwenyewe, real Sunny Ngoi. Ama si ndio? Sunny Ngoi pia pande ya IG. Alafu pia ameniangalia vibaya. My sasa nitamuita nini? Assistant cameraman, bodyguard. Hapo pia mnaweza mfollow pia pande ya IG anajiita Les Njugush. So let's get into it. Lakini before kuna kitu nimeambiwa nikuwe nafanya. Ya ile tango ya kufanya nini? Ni ya kusema ile tango ya dressed by. Ngoja nianze. Mtu anza na mask. Hebu zoom hii mask. Zoom. Yeah, ni dressed by, ni ya shilingi 5 tu by the way. Hood ni dressed by Roysambu kwa bridge. Roysambu kwa bridge, trouser. Angalia trouser. Trouser ni ya Gikomba Fashions.
Usidanganyane bro, hii trouser mimi nilikununulia, usidanganyane.
Awe wacha sasa, ona ni nini?
Zi, ni mimi nilinunua hii.
Ni ya Gikomba Fashions.
Bas eh.
Sasa nimesema Gikomba Fashions.
Kiatu ametoa kwa Ngware.
Kiatu na si ngoja nimeweza kutaja plugs. Plug wa kiatu Kawangware sokoni. That's how we roll, man. Ngoja nitaandika jina zao hapo chini, link kwa description. Ukitaka kubuy manguo, ukitaka kubuy trouser na viatu, link za Kawangware kwa description.
Till next time.
Manze tuende tu. What's up guys? Welcome back. Joe Maina hapa hivi na leo nipata na mrembo hapa jina.
Emma.
Yeah, jina yake ni Emma. Hiyo jina umesema mara mingi, lakini sawa tu.
Sana.
Hawatajua. Yeah, so Bible trivia leo tuna maswali zingine tatu. Kuna za last time bado ziko, alafu sasa kuna zingine mpya. So on to the first question, yeah. For God so loved the world iko kwa verse gani?
John 3:16.
John 3:16. Haya, sawa sawa. Swali ya pili, who was the father of Abraham?
Was and basi hata John.
Ah, kuja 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 kuja.
Bado hujaniambia.
Come back. Yeah, birthday itaisha. Who was the father of Abraham?
Ah, ngoja tuanze.
Ikikushinda nasema pass.
Tuanze.
Ikikushinda sema pass.
Five.
Pass. Sawa. Third question, eh? Swali ya tatu. Okay. Hii nayo amjua hii nayo ni rahisi, sawa? Who was the father of Isaac?
Moses. Ah, Abraham, I mean.
Ah, kuja kuja, bado haijaisha, come. Imeisha. Sasa swali zimeisha. Maswali zimeisha. Kuja nikwambie kenye umekosea. Ya pili, father of Abraham alikuwa Terah.
Oh, nilikuwa nimesahau.
Yeah. Okay, na ya kwanza ulikuwa umepata na kama ulikuwa almost umekosea. Hii ya tatu nayo pia amepata. Father of Isaac alikuwa Abraham. So hiyo amepata. Hiyo tunakupatia tips, ndio?
Kuna present.
Na kwanza ambia watu kitu kuhusu kusoma Bible.
Kuna present.
Mara mwisho ulisoma Bible ni lini?
Yeah.
Haukumbuki the last time kusoma Bible? Sasa utaambia nini wasee? Waambie kitu.
Forward.
Yeah.
Sisemi. Some Biblia na muombe Mungu. Na mkeep God first.
Pia wewe itabidi ufanye hivyo.
Yeah, in everything you do. Joe, itabidi.
Aya, sasa huyo ni wa kwanza amepata 2 out of 3, si ndio? Yeah, amejaribu. So next on to the next person. Aya, so what's up guys? Welcome back again. Maina hapa Street Bible Trivia, tena tumepata na warembo wawili hapa. Watajiintroduce.
Joy.
Anaitwa Joy,
Karen.
anaitwa Karen. So kama kawaida ni swali tu tatu rahisi za Bible. Very simple questions. Maswali mboga, nasema maswali mboga, nyinyi wenyewe ni wa ugali, so nyinyi ndio mtaamua venye mtafanya nayo. Swali ya kwanza tutaanza na nani? Tuanze wapi?
Wacha tuanze huku. Swali ya kwanza. For God so loved the world iko kwa verse gani?
John.
Eh?
John.
John wapi? First John. Na wewe? For God so loved the world iko kwa verse gani? Imekataa. Sawa, swali ya kwanza imekataa hivyo. Swali ya pili. John 11:35 inasema aje?
Gani? Ndio. For God love.
John 11:35. John 11:35 inasema aje?
Aki hiyo sijui.
Hiyo hujui. John 11:35.
For God so loved the world that he gave his only
We Aya, sawa basi, ya mwisho leo ni rahisi.
Hapa.
Ya mwisho na hata mlifunzwa Sunday school eh. Na pia CRE. Who was the father of Abraham?
Father of
Abraham, yeah.
Father of Abraham.
Isaac. Isaac.
Ngoja ngoja. Tumesema Isaac. Okay. Father of Abraham. We sawa. Recap from the first question. For God so loved the world ni John 3:16. Hiyo ndo for God so loved the world that he gave his only begotten son. Hiyo nayo ya pili John 11:35 ndio inasemanga Jesus wept. Yeah, John 11:35 ni Jesus wept. Now hiyo ya mwisho father of Abraham ni Terah. Terah was the father of Abraham. So unaona aje wewe unasema unajua Bible ama eh?
Mi sijui, kweli sijui.
Haujui na wewe? Haujui. So next time so muende msome Bible sasa. Ndio.
Tunasoma.
Itabidi msome Bible. Hata nyinyi mmeona hivyo.
Sawa.
Eh? Sana mwambie wasee wa subscribe kwa YouTube channel, waambie.
Subscribe to the YouTube channel.
Ehe. Subscribe to the YouTube channel pia waambie.
Na haina jina.
Wase msubscribe.
Inaitwa MC Mjango Theophilus TV.
MC Mchango.
MC Mjango Theophilus TV.
Mjango.
Theophilus, yeah.
Fearless TV.
So, najeni wase, welcome back again. Leo nimepata tena mwingine hapa. So pia tutakuwa tunamuuliza hizo maswali ngapi? Tatu. Three quick fire questions. But kwanza atajiintroduce, inaitwa
Ama ni kusema nice to meet you, Alex.
Aitwa Njeri, ni mtu ni mgodo wa nyumba.
Oh, Modo wa nyumba.
Aya, sasa ngoja, mara ya mwisho ulisoma Bible ni lini?
Mchanue. Ah, nimeenda na kaa.
Nakumbuki the last time ulisoma Bible? Na kwenda church.
Last year.
Church ulienda mwisho last year. But ulipitia Sunday school.
Hapana, Pathfinder.
Mimi naomba kurudia.
Pathfinder, where is the
Mimi naomba kurudia ya.
Pathfinder.
Onyi ndo wale wa hivi, zile ngoma za hivi. Okay, sawa sawa, si mbaya. So, tuko na three quick fire questions za Bible, okay?
Eh.
Ya kwanza, John 11:35.
Jesus wept.
Okay.
Nimepata?
Yeah, that was easy for you. That was easy. Aya, sawa sawa.
Eh.
Hii ingine, John 14:6 inasema
John 14:6. Basi. The Lord is my shepherd. Hiyo ni Psalm. Hiyo ni ya Psalm.
John 14:6 inasema aje?
Pass. Pass.
To pass. Aya, swali ya mwisho basi. Who was the father of Abraham? Ah, no, no snitching. Who was the father of Abraham? No. Hakuna kumwambia. Japheth. For real, Japheth was the father of Abraham.
Sijui. Sijui.
Sawa sawa. Manze naambia msome Bible mnakataa. Okay. Ya kwanza nimepata ni Jesus wept. Ya pili, John 14:6 inasema, and Jesus said, I am the way, the truth, the life.
Nitakuwa celeb mmenirekodi.
No one comes to the Father except through me.
Eh? Nitakuwa celeb.
Hiyo ndio ya pili.
Eh?
Ya tatu nayo, father of Abraham, it's Terah.
Ama ndio mmeanza. Hera. Ndio mmeanza.
Yeah, Terah was the father of Abraham.
Siko unanipigia na uongo
Japheth.
Japheth. Oh, seriously?
unanipigia. Japheth kwa Bible.
Yes, at least umejaribu kwa Bible but si father ya Abraham.
Lakini sana najua Bible kidogo. Najua Japheth, Jesus wewe, si ndio?
Sasa so ase ndo sisi tena tumepata at least for the first time manze tumepata machali bana. Tumeshinda tu tukipata pata madem ndo wanajibu hizi maswali. At least tumepata machali wako ready kujibu, wataji introduce. Kama kawaida mimi ni msenyu Joe Maina hapo hivyo. Ehe, jina lako ni nani tena?
Paul, Pastor Paul
Paul mwenyewe kabisa na wewe Richi. Huyu anaitwa Richi. So hapa hivi niko na maswali tatu za Bible. So trust kila mtu hapa alipitia Sunday school.
Eh,
Ndio na tukafanya CRE hata kama sio sisi wote pia. Haya, so kuna maswali tatu za Bible hapa. Ya kwanza ni rahisi sana. For God so loved the world iko kwa verse gani?
kwa John 3:16.
John 3:16. Wewe pia uko sure iko hapo? Haya, sawa sawa, hiyo ndio rahisi. Twende ya pili. John 11:35 inasema aje?
John
John 11:35. Yeah. Tulia, tulia tuone hapa jibu.
11:30.
John 11:35 inasema aje?
Bye.
Hiyo bado. Tuambie Richi.
Jesus.
Jesus wept.
Hey.
Sawa sawa, hiyo nayo iko sawa. Haya, ona yeye amepata.
Ai.
Kwani nimestuka?
Ah, hiyo ni ilikuwa rahisi, sikuwa nafikiria ndo hiyo.
Haya, sasa tu ni swali rahisi. Haya, ya tatu sasa pia. Aha, hii ingine ni who was the father of Abraham?
Tera.
Eh? Tena.
Ah, sure.
Uko sure? Who was the father of Abraham? Uko sure? Kabisa kabisa mko sure? Uko sure ni Tera?
Eh, for sure, very.
Haya, sasa hiyo pia wamepata. Sinazongezea moja.
Eh,
Moja ya mwisho. Haya, who was the father of Isaac?
Isaac, Abraham.
Sasa niko naona kama mtachanganyikiwa hapo. Hiyo nayo iko sawa. Ile tumechiki. Kumbe ni madem hata hawajui Bible kuliko machali. Umechiki venye machali at least wamejibu fluently. Na madem ndo walikuwa wanakaa hapo ni kama wanachanganyikiwa kiasi. Utaambiaje wase kuhusu story na kusoma Bible and everything?
Naambia usome Bible juu hiyo ndio neno ya Mungu.
Hiyo ndio kitu iko na neno ya Mungu. Na wewe Paul utawaambiaje?
Nitawaambia mtu asome verse daily.
Daily.
Hiyo ndio word ya God. So God anasema juu yako. Pia encouragement tunatoa huku.
Kweli kweli kweli. So guys, welcome back. Joe Maina hapa hivi tena. It's another day bado tuko Street Bible Trivia. Na leo tumepatana na two wonderful ladies, ladies of the Lord actually. Yeah, cause na, I see they understand the Bible. So wacha tuona kama hizo maswali zitawachenga ama watakuwa sawa na wataji introduce.
Oh, hi, my name is Kibuba, born again of the Lord.
Amen, amen. Over, born again of the Lord.
Hi, I'm Maggie.
Maggie,
Born again.
Ah, thank you, thank you. So at least leo tumepata, let me say hajapata watu wameokoka, but leo at least tumepata watu wako sure. They are sure of it. At least wame confess mbele ya watu. Okay, so we have some few questions hapa. Yeah, sure yenyewe ni Street Bible Trivia. Na kuna watu tumekuwa watu tukiuliza, kuna mwenye alituambia maswali fani fani, but kwa leo acha let's see leo venye kutakuwa. Okay, on to the next question. Taanza na nini? Taanza na nani? Nianze na huyo. Ya kwanza ni rahisi sana. For God so loved the world iko kwa verse gani? John 3:16. Yeah, that was pretty easy. Second question, John 11:35.
John 11:35.
Yeah.
John 11:35.
John 11:35.
It's the shortest one. It's the shortest. Maggie.
No, answer. You have even been given a clue.
Jesus wept. Yeah. Okay.
Yeah, true. Yeah. Okay, so wewe naona utapata zote. Okay. So, who was the father of Abraham?
Terah.
I should have my questions. Okay, so another, this one is pretty easy. I think it's pretty easy. So it's just the same. Who was the father of Isaac?
Abraham.
Nice. Sasa hii nayo ni yenyu nyinyi wote. Who are the parents of Moses?
Biologically or who raised him up?
No, I'm not talking about his daughter.
Uh-huh.
Biological parents.
His biological parents.
Yeah.
Oh wow. I just know the sister was Miriam, but I don't know the name of the.
Yeah, this is Miriam.
Yeah. I didn't see No.
You don't know the name? Ah, nimewapata. At least kuna swali moja imekosa kuingiana. Okay, so the answer is Amram and Jochebed. I think that's Jochebed.
Like that.
Are you sure?
That's it. Yeah, I'm very sure.
Are you sure? Okay.
I don't know the pronunciation, but I'm sure that's the real answer.
Okay.
But something which is so weird is that we don't hear much about the father of Moses and also the father of Jesus, Joseph.
Yeah, true. Yeah, true.
Hakuna statement hata moja after now the birth of Jesus, we don't get to hear anything about
After the birth. About it. Na ni kama aliingia mashimoni akapotea.
Aliingia kwa mti.
Wow.
Well, sawa sawa, but at least hiyo nayo, at least nimewafunza kitu.
Yeah.
I'm
Thank you.
But
Thank you.
feeling proud, by the way.
the mother
Amram and Joki, now I don't know if I'm pronouncing it the same. Jochebed, something like that. Yeah. I'm very sure it's that. It's that. Yeah, so that's all for today. Those are the questions I had today. Maybe kuna yenye mnataka kuniuliza na mimi nijaribu.
Oh yeah, simple.
Okay.
Are you born again?
Yeah, what?
Yeah.
Awesome.
Yeah.
Mm.
Awesome.
What is the gospel?
What is the gospel?
If someone wants to ask you, what is the gospel? What would you say?
Okay, my definition of the gospel. Wow. Okay. Let me say gospel. Didn't even part off guard, but it's okay. Okay, what I can define the gospel as, I can say, okay, it's something that, okay, not something. Okay, let's say, let me just use something.
Yeah.
I mean, yeah, let's say it's something that makes someone feel alive in the spirit, makes someone connect more with the Creator, and makes someone realize his or her purpose also in the world, yeah, in this realm that we are in, and make someone also, yeah, to connect more with his Creator, with his or her Creator. That's what there is. And understand also more about the life that we are living right now. Yeah, that's what I would say. Yeah. Is that definition? Is that, yeah? You have a question?
Yeah, I will want to answer.
Oh, nimejaribu.
Would you say it's the good news about Christ?
The gospel is the good news about Christ. Yeah, okay. Maybe that, okay, maybe any definition ya mtu mwingine. Yeah, but I don't think I would define. Okay, maybe if someone else was asked, he or she could define it in that same way. But as for me, the one I've said is my only definition. Sikuwa nimepata hiyo idea ya kusema kitu kaa hiyo. Yeah.
Probably Kibuko can tell us something.
Yeah. So yeah, I think why she would probe you on that question, why you would say is that is because the gospel is proclaimed.
Okay, yeah, tell us something about the gospel. Uh-huh.
You see, there's a difference between how you would talk to a Muslim and tell them about Quran or anything, and to Christian, you would specifically define it as the gospel. I think maybe is that what does that maybe help you, you know?
Yeah, it triggers something, yeah.
Yeah, so that the gospel is then no longer about how we feel, about the things that we do, and it's only accounted to Christ.
So
Yeah, so that the gospel is the good news of Christ. It is the good news that Christ came and died for our sins to save us, and it is absolutely nothing else apart from that.
Yeah.
Yeah.
wonderful, wonderful.
Yeah.
At least even my viewers today, they have learned something. That's something new that we all both didn't know. And I also didn't know that in a much love and the two. Yeah, so that's something.
Yeah, and absolutely. And I think that is also what helps us, because the gospel has been distorted with so many other definitions that many preachers and teachers will want to define it in a manner that suits us in the life that we are living in right now. But when one just specifically tells us Christ and Christ alone, and we have no other way to live, that is when everything is scripture alone, Christ alone. Yeah.
Faith alone.